Vipi mdogo wangu, mbona unalia?
Hamna kitu dada.
Nakujua vizuri mdogo wangu, huwezi kulia pasipo sababu. Hebu niambie, tatizo ni nini?
Nimewakumbuka tu wazazi dada.
Mdogo wangu, mara ngapi nakwambia wazazi wetu walishatangulia mbele za haki, na unapokuwa unalia juu yao unasababisha washindwe kupumzika kwa amani. Na kuomba sana tena sana, acha kuwawaza sana. Kinachotakiwa saizi tukifanye ni sisi kutengeneza maendeleo yetu. Wazazi wetu walikuwa ni watu wema sana kwa watu wote, na sisi inabidi tufate nyayo zao. Nadhani unanielewa. Na kikubwa zaidi, inatakiwa tumtii zaidi Mungu wetu. Sawa? Basi naomba uende ndani ukapumzike. Mimi naenda kuchota maji. Sawa?
Sawa dada.
We nani? Nakuuliza we nani? Kama kweli unajiamini, basi jitokeze ili tuweze kushindana uso kwa uso. Ah, kumbe unaniogopa eh? Kwa unakuja kwa kuvizia? Kumbe unaniogopa. Mimi sio kama wale uliowazoea. Mimi ni mwisho wa reli, na kama unajiamini basi jitokeze uone kama kupelekea moto. Kibanguli. Mwanangu.
Nikupe pole sana msaidizi wangu Makaniki, maana najua ni kiasi gani unaumia kuhusu tukio la kufiwa na mke wako, lakini tu nikuombe uwe na moyo mpana, uweze kuvumilia, Kwa sababu haya mambo yanamtokea kila mtu. Na hapa duniani tumekuja sisi wote ni wapitaji, hakuna atakayeishi milele. Na hatujajua tatizo ni nini lililosababisha kifo cha mke wako. Pengine labda ndo huyu mnyama anayesumbua. Maana tumejaribu kuangalia maiti ya mke wako, hatujaona jeraha lolote, wala hatujaona damu. Kwa ni kuombe uwe mvumilivu. Jaribu tu kuichukulia kila tatizo la kawaida. Ushauri wangu ni huo. Jitahidi kuwa mvumilivu Makaniki.
Hapo mwenyekiti, wanakijiji wote tumeshindwa kuelewa kilichomkuta huyu mwanamke wa mjumbe wetu, kilichofanya mpaka kafariki. Lakini pia najiuliza, au amekutana kile kiumbe cha ajabu akaogopa mpaka ikapelekea afe. Lakini hiki kiumbe nia yake ni nini? Au ni kuhakikisha wanakijiji wote tufe? Pole sana mjumbe wetu kwa kuweza kufiwa na mke wako. Najua hii hali ni ya wote na wala sio wewe tu.
Niwashukuru wote tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumuhifadhi mwenzetu. Na tuendelee kuwa na moyo wa hivyo, hata kama siku nyingine ikitokea kwa mtu mwingine tuweze kuhudhuria kwa wingi namna hii. Hii inaonyesha upendo, maana mwenzetu sasa hivi hapa ana dharuba kubwa ndani ya moyo wake. Kuachwa na mwanamke sio swala dogo. Na kingine kabisa niweze tu kuaga, mnaweza mkarudi nyumbani mkaendelea na majukumu mengine. Asanteni sana.
Pole sana Jobo, maana nimekuona ukilia toka pale kwa mjumbe Makaniki. Naomba nikuulize swali, lakini samahani. Mbona umeonekana kuumizwa sana na kifo cha Ngela, mke wa Makaniki? Vipi? Yule ni ndugu yako au ni mapenzi ulionayo kwa wanakijiji wenzako? Maana umelia kiasi ambacho umeacha maswali katika vichwa vya watu wengi. Ukafanana sasa na mtu mwenye mke wake ambaye ni Makaniki. Sasa hapo sijajua. Naomba unieleweshe vizuri tafadhali.
Inauma sana Mangala. Tena maumivu makali zaidi ya sana. Nadhani nitakuwa sawasawa na maumivu anayopitia mume wake, na hata kabisa kumzidi mume wake. Kikweli kifo cha Nkela kimeniumiza sana Mangala. Nadhani we ni mwanaume mwenzangu na pia ni marafiki wa muda mrefu sana hapa kijijini. Sidhani kama mimi naweza nikakuficha kitu chochote kinachoendelea baina yangu mimi na Nkela. Lakini naomba usimwambie mtu yeyote kuhusu hili tafadhali, nakuomba.
Usiwe na wasi. We niambie, maana ninajua kuna jambo na ndio maana nimekufuata.
Mangala, kiukweli Nkela alikuwa ni mpenzi wangu. Na ndo kwanza mapenzi yetu yalikuwa yameanza kupamba moto. Kiukweli alikuwa ameshamili sana. Na hata siku mauti namkuta alikuwa ametoka kwangu. Sasa hiki ndo kinachoniumiza zaidi kabisa, kiasi kwamba natamani hata nisingekuwa nimeshiriki naye. Mangala, hakuna kitu kinauma kama unapoionja asali alafu mtu anakuja anachukua asali yako ambapo tu utamu ulikuwa umeshaanza kukunoga. Aisee Mangala, inauma sana sana.
Aisee, pole sana. Unajua mimi ni mwanaume, ninajua hivi vitu, na ndio maana nimekuwa nikikutazama sana toka tuko pale kwa makaniki. Nikagundua kabisa hapa sio bure, kutakuwa kuna jambo. Lakini usijali, haya mambo ni kawaida tu kutokea, ukizingatia hali ya hewa yenyewe sio nzuri katika kijiji chetu. Hata hivyo nikupongeze, ni bora amekufa umemuona, maana huenda penzi alilokupa linaweza likawa kumbukumbu siku zote za maisha yako. Ila naomba uache kulia, maana watu wanaweza wakashtuka wakakuuliza maswali mengi. Wewe nenda kapumzike, au basi acha nikusindikize, tuachane tu hapo mbele.
Pole sana mpenzi wangu Makaniki kwa kifo cha mke wako kipenzi. Kiukweli kifo hichi kimesikitisha watu wengi sana, maana kifo chake kimekuwa ni kifo cha kushangaza sana. Alafu hivi mke wako angekuwa ameuliwa na hili jitu ambalo limevamia katika kijiji chetu, tungeona hata baadhi ya viungo vyake vya mwili ambavyo vinaonyesha kweli hilo jitu limemla, au tungekuta hata sehemu kuna damu ambayo inawakilisha kwamba mke wako alikutana na hilo jitu likamla. Lakini cha kushangaza, mke wako hana kovu wala kidonda cha aina yoyote ile. Na hilo ndilo linalowapa maswali mengi sana wanakijiji.
Nyaso mpenzi wangu, kwanza kabisa acha niseme asante sana. Umekuwa ni faraja kwangu, umekuwa ni msaada kwangu. Hata wakati mke wangu akiwa bado yupo hai, umekuwa pamoja na mimi. Ni dhahiri inaonyesha kuwa ni mwanamke uliye na mapenzi ya dhati. Nami niseme nakupenda pia. Lakini mke wangu, Hajauliwa na kiumbe kilichovamia kijiji hiki kama wengi mnavyodhani.
Hajauliwa na jitu lililovamia katika hichi kijiji. Ni nini sasa kimemuua?
Sodo. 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 Eh? Vipi? Kuna shida? Mbona nakuita muda wote una hauitiki?
Kaseke. Sodo. Nishakwambia mwanaume atakuja kukuua. Tatizo king'ang'anizi tu. Sijui upoje.
Oh. Kumbe Kaseke. Ina maana bado tuko nyuma ya Kaseke. Nilijua tayari umeshanyosha mikono. Ama kweli kuna kupenda na kupitiliza. Hii shogangu umepitiliza. Make unampenda mwanaume asiyekupenda.
Nyaso, tumeshakuwa wapenzi sasa. Sina haja ya kuendelea kuwa na kuficha. Nikuweke wazi tu. Mke wangu alikuwa ni msaliti. Amenisaliti na ndio maana amekutwa na mauti.
Amekusaliti?
Ndiyo, amenisaliti.
Kivipi sasa? Mbona bado sijakuelewa? Na kwa nini afe hata kama amekusaliti?
Mke wangu alikuwa na tabia mbaya kwa muda mwingi sana. Tabia za usaliti. Lakini pia nilipokuwa nikijaribu kukaa chini na kumuulizia, alikuwa anakataa katu katu kuwa hanisaliti na kula kiapo mbele yangu. Ndipo nilichukua hatua ya kwenda kwa mganga kutafuta dawa. Na nilipoenda kwa mganga, nilipewa masharti haya mawili. Sharti la kwanza linasema, mke wako kama kweli anakusaliti, basi atakufa, na asipokufa atapatwa na ukichaa. Ndipo yule mganga alinitengenezea dawa, nikaamua kurudi nyumbani. Sasa amejaribu kunisaliti tu, ndio maana amekutwa na umauti. Kwa hiyo ondoeni hizo fikra zenu kama jinsi mnavyofikiria kuwa kiumbe kilichovamia kijiji chetu ndio kimetoa uhai wake.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi dawa zipo eh? Yaani mtu anamtengenezea dawa mke wake, akimsaliti anakufa?
Kenapa tak tidur lagi? Ha?
Huyu si Zakayo huyu.
Zakayo! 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 Zakayo.
Zakayo. Mungu wangu, fanyaje? Aje niende kwa mwenyekiti hapa.
Hii itakuwa imezidi sasa, wanakijiji wangu, na haitakiwi mtu amguse huyu, maana hili ni tukio la pili sasa hivi kutokea. Nadhani wote mnajua toka kwa mganga Kibangure, naye aliwahi kuganda namna hii. Na waombeni wanakijiji wangu, mrudi kwenye makazi yenu mkatulie kwa utulivu, na hili swala mniachie mimi.
Ehe, bora nimekutana na wewe. We mke wa Zakayo. Watu wamekuja kukutafuta nyumbani kwako na hawajakukuta. Kumbe ulikuwa kisimani. Hivi unajua chochote kweli kinachoendelea?
Hapana. Si chochote, si lolote. Na kama unavyoona ndo natoka kisimani. Alafu pia nina muda sipo nyumbani. Watu gani wamekuja kunitafuta? Alafu pia kuna nini?
Mume wako Zakayo.
Mume wangu mimi. Kafanyaje?
Yuko huko amegandishwa. Ana zaidi ya masaa mawili sasa hivi ameganda. Haongei, hatikisiki. Ameganda kama sanamu la pale posta unalolionaga kwenye video pale Dar es Salaam.
Yuko wapi sasa?
Wewe, nadhani sina sababu ya kukuelezea sana. Inabidi uende wewe mwenyewe ukajionee, kwa sababu hapo unaponiona nimetoka sehemu ya tukio, na hata wananzengo baadhi walikuwepo sehemu ya tukio, na hata mwenyekiti mwenyewe alikuwepo, na ndo ameturuhusu turudi nyumbani ili yeye aende akakutane na waganga wajaribu kuona ni jinsi gani wanaweza kutatua hilo tatizo la mume wako.
Tafadhali Jobo, naomba unipeleke.
Yuko wapi sasa?
Maua, mume wako alikuwepo hapa hapa ndani ya masaa mawili yaliyopita. Tena alikuwa ameganda kama sanamu lile la posta pale.
Hivi wewe unanichezea akili eti? Yaani umetoka ete huko unakuja kunitea mambo ya kijinga? Eh? Hujui kama na mambo ya kufanya? Nina kazi nyingi za kufanya, sawa?
Maua, hebu naomba uniamini mimi. Mimi ndo ninayekwambia mume wako alikuwa hapa hapa, tena alikuwa ameganda. Kaganda, yani hatikisiki, haongei. Wanakijiji wote walikuwepo hapa, tulikuwa tunamuona. Nashangaa sasa hivi hayupo Maua.
Nisikilize, nina mambo mengi sana ya kufanya. Alafu wewe si mwanaume, umekosa sasa kazi za kufanya, si ndio? Eh? Siku nyingine usirudie kunipotezea muda, umenisikia wewe?
Aha, nakupotezea muda?
Ndio.
Sawa.
Alikuwa hapa na alikuwa amegandishwa. Sasa sijajua atakuwa ameelekea wapi, au labda hilo jitu litakuwa limembeba, maana sio muda mrefu tulikuwa hapa na baadhi ya wanakijiji tumeshuhudia hili tukio kwa macho yetu, ila sasa cha kushangaza tumekuja na wewe hatumuoni.
Mwenyekiti, labda utakuwa ni wasiwasi wenu tu ndio mmefanya labda mkahisi kwamba kuna mtu kagandishwa hapa, kwa maana sioni kitu chochote hapa, au labda mtakuwa mmeona kivuli cha yule mzimu, maana hata mizimu yangu hainiambii kitu chochote. Na kama kweli yule mtu alikuwa hapa, basi alikuwa anawaigizia tu, kwa sababu kijiji chetu kimevamiwa na jitu la ajabu. Na isitoshe tulipata taarifa za mganga Kibangule baada ya kukutwa amegandishwa, na ndio maana na yeye ameamua kuiga staili kama hiyo hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti, tunaweza tukarudi nyumbani tu.
Kiukweli alikuwa hapa na sisi tumemwacha hapa hapa, na mimi ndio niliyewaambia wanakijiji tuondoke, tukamwacha akiwa amesimama hapa amegandishwa. Ila sasa nashangaa hatumuoni. Ila kwa sababu haonekani, tunaweza tukaondoka.
Kenapa tak tidur lagi, ha? Kenapa tak tidur lagi, ha?
Nilikwambia huyu hapa sasa.
Sasa mbona hatujamkuta mazingira uliyonielekeza?
Mimi na wewe tuulizane, na kwa sababu wewe ni mtaalamu, nadhani unaweza ukagundua zaidi.
Mume wangu! Mume wangu! Zigo!
Vipi mke wangu? Halijanifuata hapo? Haulioni huko? Haulioni huko linakuja?
Njoo bwana, hamna kitu.
Mke wangu, jambo hili limekuwa ni tishio sasa kwangu. Na mpaka hapa nilipofikia sina namna. Nataka nikae na wanakijiji niwaambie ili tuweze kuhama. Maana hiki kijiji kimeharibika, hakiko sawa kabisa. Na hivi tunavyoongea hapa, nimetoka kumpeleka mganga sehemu ambapo alipokuwa amegandia Zakayo. Hatujaelewa malengo ya hiki kiumbe ni yapi, kwa sababu hapa ni mara ya pili sasa nakoswa koswa. Sasa mwisho wa siku, mke wangu, nitakuja kuuawa. Ila huwezi kuamini, yaani tulipomwacha hatujamkuta. Ila baada ya kutoka pale tumetembea kidogo tukamkuta tena pale mbele. Yaani anahamahama. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mke wangu, hili jambo sio la kitoto.
Kiukweli mume wangu, mimi mwenyewe hili jambo limeanza kunitia wasiwasi sana. Maana tumeshindwa hata tufanye nini sasa hivi. Alafu kibaya zaidi hili jambo linawapa hofu wanakijiji mpaka wanakosa amani. Kwa kweli mume wangu, mimi mwenyewe hili ninakuunga mkono. Waite wanakijiji, uwaambie atakayekuwa tayari tuhame. Na unatakiwa uasisitize kwamba hili jambo tunatakiwa tulifanye kwa pamoja.
Samahani dada, nilikuwa naomba nikuume sikio kidogo. Yaani maana yake niongee na wewe. Jina langu naitwa Mwanji. Nimetokea Kahama mjini hapa. Nimekuja hapa kijijini kwenu kumtafuta ndugu yangu anaitwa Gabrieli. Alikuja huku kitambo kweli. Sasa ndugu kama familia hivi tukakaa, kanituma nije huku kumtafuta. Alikuja kwa lengo la kuhubiri hubiri hivi, yani kama mchungaji anatangaza neno la Mungu, na bila shaka utakuwa unamjua, maana atakuwa ni maarufu kweli kijijini hapa. Unamjua eh?
Hapana, simfahamu. Na mbona katika kijiji chetu hatuna kanisa Wala msikiti. Labda tu nikusaidie kitu. Nikupeleke kwa mwenyekiti. Yeye ndiye atakayekupa mwongozo zaidi. Maana kila mtu anayefika katika kijiji chetu ni lazima karipoti kwa mwenyekiti. Twende nikupeleke. Ni huku.
Ah, basi shega, utakuwa umenisevu kweli, maana na shida na kumjua ndugu yangu yuko wapi.
Naomba nikusaidie begi. Mjumbe? Mjumbe Makaniki? Afadhali tumekutana na mjumbe Makaniki. Shikamoo mjumbe Makaniki.
Marahaba, ujambo? Za kwako Kalunde?
Mungu ni mwema mjumbe Makaniki. Huu mguu tulikuwa tunaelekea kwa mwenyekiti. Nilikuwa nampeleka huyu mkaka mgeni. Ni vizuri nimekutana na wewe. Naweza nikakukabidhi.
Kwani yeye anatoka wapi?
Atajieleza mwenyewe.
Sawa Kalunde. Nashukuru sana. Wewe unaweza ukarudi tu.
Sawa mjumbe. Mkaka, kuwa na amani. Ukimuona mjumbe, ni sawa umemuona mwenyekiti.
Basi Balede, Mungu akubariki kwa kunifikisha kwa mjumbe. Tutaonana wakati mwingine.
Karibu kijana.
Ah, nishukuru mjumbe. Twende zetu.
Karibu sana.
Ah, nashukuru mjumbe, nimeshakaribia.
Hapa ndo kwa mjumbe Makaniki. Sawa. Kama nilivyokuambia awali, mwenyekiti wangu amepata dharura kidogo, ametoka. Na kuhusu yule mtu nayemuulizia, sidhani kama yupo katika kijiji hiki. Maana hapa hatuna mhubiri wala shehe yoyote. Na tunatamani tungepata watu kama hao. Huenda hata matatizo tulionayo yasingekuwepo kabisa.
Yaani mimi nashangaa kweli mjumbe, maana familia tulikapata taarifa kwamba Gabrieli alikuja katika kijiji cha Ifunde anafanya habari za kuhubiri Mungu, yaani kama mchungaji vile. Yaani mimi nalikategemea Nikifika katika kijiji hiki, yani nitakutana na sifa zake nyingi kwa kutangaza neno la Mungu. Na mimi naelewa, yani mara nyingi wachungaji wanajulikana kweli, yani kama msanii tunaona kwenye video hii. Sasa mimi nalika shangaa, Gabrieli atakuwa wapi? Kwani mjumbe hapa si ndio kijiji cha Ifunde hapa?
Ndiyo. Lakini mtu huyu hayupo hapa katika kijiji hiki.
Yani hapo, yani akili yangu inashindwa kusitulunge kweli, yani kuchanganua jambo hili, atakuwa wapi sasa? Lakini mimi nikuombe kitu mjumbe.
Pole sana Sasha. Najua ni jinsi gani hili jambo limekuchanganya la mume wako kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasha, acha tu nikupe moyo. Mimi na hakika mume wako atarudi. Japokuwa hili jambo limejirudia mara ya pili sasa. Mwanzo alianza mganga Kibangule. Mganga mpaka leo hajulikani alipo. Na sasa ni mume wako. Sasa mimi najiuliza hili jitu linawachukua hawa watu linaenda kuwala au vipi? Na kama lingekuwa linawala, mbona hawa watu wanaonekana sehemu mbalimbali wakiwa wamegandishwa? Yaani kiukweli Sasha, hili jambo linanichanganya sana.
Ni bora mtu afe umzike, utakuwa unaona kaburi kuliko mtu kupotea hivyo. Mimi wangu nampenda sana. Ni mkorofi ndio, lakini nampenda. Nimetoka naye mbali sana, tumefanya vitu vingi sana. Lakini pamoja na matatizo yake yote, vitu anavyonifanyia mimi bado nampenda. Lakini mimi nilikuwa na wazo tuhame katika hiki kijiji, twende kijiji kingine ili tukaishi kwa amani.
Mimi naomba mnipe hifadhi ya siku hizi siku mbili, ili nipate kupumzika kidogo, niweke akili yangu sawa. Maana nalika jua nikifika tu kijijini hapa Ifunde namuona ndugu yangu. Kitambo kweli sijamuona, yani miaka mingi kishenzi yani. Kama mtanipa siku mbili za kupumzika, nitashukuru kweli, angalau akili yangu iweze kukaa kidogo kwenye mstari.
Kusema kweli kijiji chetu hakina amani kabisa. Na hata sijui wewe umeingiaje hapa. Maana muda mwingine hata wanakijiji kutembea wanapata hofu kubwa sana. Kuna jitu poli limevamia kijiji chetu hapa. Limekuwa ni hatarishi kweli. Linakula mifugo yetu, linaua watu na wengine wanagandishwa. Na tunavyoongea hivi, nimetoka kumpoteza mke wangu majuzi juzi tu.
Pole sana Nsela.
Na hapo unaponiona nimehamia hivi karibuni. Nimeikimbia nyumba yangu kutokana na matatizo. Na kuhusu kukaa hapa katika kijiji chetu hiki, nitajaribu kumfikishia hizi taarifa zako mwenyekiti. Akishafika jioni nitamwambia kila kitu. Kuhusu pa kulala, nitajaribu kuongea na mama mmoja yuko hapa, ni jirani yangu. Ana nyumba haina mtu. Nitajaribu kukutanisha naye ili uweze kumwomba akuhifadhi kwa hizo siku ulizoziomba.
Basi baridi mjumbe. Nitashukuru kweli kama mtanipa nafasi ya kupumzika hizo siku mbili.
Sawa, usijali, nitakusaidia kwa hilo.
Kwa sababu matukio kila kukicha ni mengi. Utasikia watu wamekufa, mara mifugo inaliwa. Mifugo yetu inaliwa na kiumbe ambacho hata hakijulikani, japo kuna watu wanasema kwamba wameshawahi kukiona. Mimi hayo sijui. Haya, mke wa makaniki kafa. Hapo huwezi jua kilichomuua ni nini. Yesu, nakuomba ongee na mume wako ili aweze kuwashawishi watu Tuhame kwenye hiki kijiji, twende kijiji kingine tukaweze kuishi kwa amani. Kiukweli mimi naumia sana.
Sasha, ushauri wako ni mzuri sana, lakini mimi nadhani kwa sasa hauna faida yoyote, maana hili jitu halionekani na lina uwezo wa kupotea. Hivi wewe unadhani tukihama hapa tukahamia kijiji cha jirani, hili jitu litashindwa kutufata? Usilie. Wewe endelea kujikaza, vumilia, acha tuendelee kupambana na hii hali. Alafu kingine, acha tuachie waganga wa hichi kijiji, tuone wanatusaidia vipi.
Karibu mjumbe, karibuni.
Asante Mama Sada, habari yako?
Salama kabisa. Sada. Hey. Leta viti mwanangu, kuna wageni.
Shikamoo Mjumbe Makaniki.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Mjumbe, naomba tuongee kidogo na wewe.
Huko. Sawa. Ngoja nikamsikilize kwanza.
Mjumbe Makaniki, sura ya mtu huyo imenishtua sana.
Kivipi Mama Sada?
Huyo mbaba anafanana sana na kijana mmoja ambaye anaitwa James, lakini kwa sasa ameshafariki. Alikuja hapa kuhubiri Injili na kutangaza neno la Mungu, lakini baada ya hapo aliuawa na watu wasiojulikana. Nilipomuona moyo wangu ulifanya paa, nikajiuliza, au amefufuka?
We Mama Sada, kwa hiyo unataka uniambie kwamba atakuwa ndio huyo? Lakini mbona hata jina leo litaja ni tofauti na la huyo marehemu? Au tuseme kwamba alipofika kwenye kijiji chetu hiki aliamua kubadilisha jina?
Aha, huenda mtu huyu alipofika kwenye kijiji chetu alibadilisha jina. Sasa basi, ninakuomba usimwambie kitu chochote kuhusu pa kuishi. Mimi nitampa siku hizi mbili, nitampeleka kwenye nyumba ya marehemu baba. Jioni ikifika, mpeleke kwa mwenyekiti. Lakini naamini hata mwenyekiti akimuona lazima ashtuke.
Sawa Mama Sada, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Mwenyekiti, kama nilivyokuambia awali kuwa yule mgeni ametoka Kahama mjini, amekuja huku kumtafuta ndugu yake Gabrieli. Kwa madai yake anavyodai kuwa wao kama familia walipata habari kuwa ndugu yake yuko kijijini kwetu hapa, lakini najaribu kuvuta taswira, sipati majibu. Toka nimehamia hapa na kuteuliwa kuwa mjumbe wa kijiji hiki, sijawahi kuona mchungaji wala kanisa, msikiti wala shehe. Ila niliwahi kusikia kuwa kulikuwa na mhubiri mmoja aliitwa James, lakini sijajua undani wake uko vipi.
Nimekwambia Makaniki, huyo mgeni anatakiwa aondoke kwenye kijiji chetu, na kwa ombi lake la kuomba hifadhi nataka asikubaliwe kabisa. Kwanza umefanya makosa sana kumruhusu bila kuniuliza.
Ni sawa mwenyekiti, ila naomba unisamehe sana, ni kweli nimekosea. Lakini mwenyekiti, kama yalivyo mazoea yetu ama desturi yetu hapa kijijini, hatujawahi kufukuza mgeni yoyote anayetutembelea hapa. Lakini ni kwa nini unakataa sikae hapa kijijini kwetu? Kuna nini?
Kama nilivyokuambia Makaniki, inatakiwa huyo mgeni atoke kwenye kijiji hiki, maana mimi nahisi atakuwa amekuja kumtafuta ndugu yake James aliyeuliwa kikatili kwa kupigwa pigwa marungu na watu wasiojulikana. Na kama amekuja kwa ajili ya kuja kumtafuta ndugu yake James, basi nahisi kutakuwa na mtiti. Nikimtazama naona wanafanana sana na James. Tunakoelekea nahisi kutakuwa pabaya sana atakapokuja kugundua chanzo ni nini cha kufa ndugu yake. Kwa hiyo inatakiwa aondoke haraka sana kabla hajajua chochote.
Lakini mwenyekiti,
hakuna cha lakini. Mimi nimeshakwambia na hizo utakuwa umenielewa.
Kibangule, Kibangule mwanangu.
Kibagule. Mwanangu Kibagule. Kibagule.
Mume wangu, samahani, nina swali kidogo nataka nikuulize. Utanisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza. Hivi hizi taarifa za mgeni kuingia katika kijiji chetu ni za kweli? Alafu kibaya zaidi, nasikia huyo mgeni wewe humtaki katika hichi kijiji. Na wakati unajua sio mila na desturi ya kijiji chetu. Sisi tumejaliwa upendo, ukarimu. Kwa nini unafanya hivyo mume wangu?
Nimeshakwambia mke wangu, mambo mengine hupasi kuyajua. Hutaki kufuatilia kila jambo mpaka ulijue. Hivi haya yanakuhusu nini? Umekuwa unanifatafata tu. Kila unachokifanya unanifatafata tu. Nimekwambia huyo mgeni hataki kukaa kwenye kijiji hiki na ataondoka. Na mimi kama mwenyekiti nimeshatoa tamko. Nimeongea, nimemaliza, lazima aondoke.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa nakuuliza tu kama mke wako, wala ilikuwa haina haja ya kufoka namna hiyo.
Ona sasa, tayari umeshanitibua. Umeniharibia na safari yangu. Sungura wa kufugwa wewe. Leo tuna fimbo yangu.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa nakuuliza tu, wala ilikuwa haina haja ya mambo yote haya.
Kijana wangu, nimekuja hapa kwako na jambo unatakiwa unisaidie. Kama unavyojua, mtoto wangu Kibangule ni wiki ya pili sasa tangu alipokuwa amepotea, na niliweza kumfuatilia katika misitu ya Ifunde, bahati nzuri niliweza kumpata, lakini mpaka wakati huu tunapoongea, kiukweli hali yake ni mbaya sana, hawezi kuongea wala kufanya lolote lile. Hivyo nimekuja hapa kwako, nahitaji sana msaada wako, maana nimejaribu sana kumtibisha kwa dawa zangu, lakini imeshindikana. Yaani naona kabisa dawa zangu zimeshaishiwa nguvu. Hivyo nahitaji sana msaada wako.
Mzee Bwanga, kama umeshinda wewe mkongwe ambaye ni mkali wa hizi kazi, ambaye pia ni mwalimu wangu wewe, mimi nitapata dawa ya kumtibu mwanao Kibangule. Lakini pia swala la kupona mwanao Kibangule itakuwa ni gumu sana, maana nahisi kama vile kuna kisasi kinakuja. Na nikombe tu, hebu jaribu kukumbuka ni wapi ulikosea miaka ya nyuma. Kuna jambo ulifanya na hilo ndio ambalo linamtesa mwanao. Lakini pia waganga wengi watakufa kwa makosa waliofanya watu kadhaa. Mzee Bwanga, natamani nikusaidie mzee wangu, lakini siwezi. Nitakuwa najiingiza kwenye vita ambayo hainihusu.
Taarifa za ugeni huu mimi nimezipata, lakini mpaka sasa sijafahamu nyinyi mmejipanga vipi kuhusu hili swala.
Mimi mpaka sasa najifikiria ni zawadi gani inamstahili mtu huyu. Na kwa bahati mbaya amenikuta wakati mgumu sana, wakati ambao nafikiria mwanangu Kibangula anaponaje. Ila kwa hasira nilizonazo zitaishia kwake. Na kabla jua halijazama na waahidi jina lake litakuwa limeshabadilika na kuitwa marehemu.
Mimi naona kuhusu mgeni tuachane naye. Tudili na Kibangula ataponaje? Maana Kibangula ni mwanao. Lakini pia naomba tujadili kuhusu hiki kiumbe ambacho kimevamia kijiji chetu.
Mabawa, acha nizamu ya uoga. Kibangula atapona tu, maana hakuna jambo lolote linaloshindikana kwenye kijiji hiki. Mzee Bwanga, na kuahidi Kibangula atapona tu. Na kuhusu huyu mgeni, niachieni mimi Kide Nyama. Kabla jua halijazama nitampelekea zawadi ambayo nahisi hatoisahau maisha yake yote.
Akwada, mbona una mashaka moyoni mwako kama kitoto cha kuku? Kwio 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 kwio.
Aise, mtatua. Akwada, kiukweli ujio wako umenistua sana. Na si unajua hiki kiumbe kilichovamia kijiji chetu? Kiukweli wanakijiji wote tunaishi kwa mashaka kwa sasa. Na kimekuwa tishio sana. Yaani inafikia hatua mtu nakaa kwa uoga. Na hapa nimekuja kuangalia mzinga wangu. Mara ghafla na wewe ndo naingia. Ah, jamani, mtatuua.
Akwada, kiumbe najua kuwa yupo na hana shida yoyote na mwananchi wala na mwanakijiji.
Ah, ana tatizo gani sasa? Maana watu wanakufa na wengine wamepotea, mara wengine wanagandishwa na wanakoenda hapajulikani kabisa. Na Zakayo mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi.
Zakayo Kinachomponza ni mdomo tu. Zakayo mfano mwenyewe amempiga mke wake, alafu kajibamba kuwa yupo tayari kupambana na kiumbe. Kiumbe huyo ukitaka kupambana naye anakulamba kama mzinga wa asali. Akwada, nadhani umenielewa. Nataka usikie kimoja. Huyu kiumbe hana tatizo lolote. Anachokitaka ni hawa waganga wanaopambana na yeye. Kama utajifanya kuwa una mdomo mrefu wa kuongea kila jambo kwa ajili ya kiumbe huyu, basi utalambwa. Na kama utafunga mdomo, basi kiumbe huyu hawezi kufanya chochote. Nadhani umenielewa. Akwada.
Kumbe hapo ndo nimekuelewa. Sawa Akwada, wewe endelea kutafuta dawa, mimi niendelee na kazi yangu.
Mjumbe, kuwa makini na maisha yako. Achana na mambo ya kufatana na huyu kiumbe.
Hey! Akwada! Hey!
Mnanibipwe baridi shega tu. Kama mnabipu mimi napiga tu. Sasa na hiyo ni telela tu. Yaani picha kamili bado. Mbona mtapenda wenyewe? Tatizo hamnijui. Mimi naitwa Mwanji, mtoto Ntwala Newala huko vijijini huko. Ukibipu napiga tu. Unachukulia poa. Na kingine ambacho hamjui, mimi mtoto Ntwala, ndugu yake na Pedede. Tatizo wengi hamjui kama Pedede mtoto Ntwala, kazamia Marekani tu.